Sadakta, karibu tena mtazamaji, fahari iliyoje kukutana nawe tena kwenye Mduara Alhamisi hii, kipindi chako, kipindi kinachochambua maswala yanayolikumba taifa na jamii, Nyuzi 360. Wiki imekuwa kuu na makuu yake. Moja ni uchaguzi mkuu nchini Tanzania. Zimesalia siku 5 kufanyika kwa uchaguzi huo mtazamaji, Jumatano ijayo tarehe 29, ila wapinzani wake Mama Samia Suluhu Hassan bado wanalia. Mmoja ni mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu aliye bado korokoroni. La pili mtazamaji na kuu ni kwamba hatma ya Mutahi Kahiga bado inayumbayumba. Chama cha UDA kimejitenga na matamshi yake yaliyoonekana kukikejeli kifo cha Raila Amolo Odinga, mwenyewe alijutia hapo jana. La tatu mtazamaji ni Raila Odinga Junior kutawazwa kuwa mzee wa boma la mwenda zake Raila Odinga, ila kukurukakara za kumrithi Raila Odinga chamani ODM bado za tokota. Na kuu la nne ni sheria za Rais William Ruto za kudhibiti mitandao zimezua mihemko, wanaharakati wakitaka zifutiliwe mbali kabisa. Kujadili haya na mengine mengi, Nyuzi 360 ndani ya Mduara ni manguli na vilevile wachambuzi wa siasa na uongozi Wakio Kamau. Huyu ni mwanasheria na vilevile mchambuzi wa siasa na pia mkereketwa wa siasa eneo bunge la Gichugu, kaunti ya Kirinyaga. Karibu sana. Na wa pili ni Joyce Kamau ambaye ni mwanauchumi lakini pia mchambuzi wa siasa. Aliwahi kuwania kiti cha ubunge katika eneo bunge la Kinangop, kaunti ya Nyandarua mwaka 2007 na vile vile 2013. Pia ana tuzo ya rais, atakuwa anatujuza aliipataje. Karibuni sana, karibu sana Joyce.
Asante, asante Ruth.
Aha, leo nimesema ni mimi katikati, mabanati kando yangu. Karibu kuchambua mubashara ni kupitia mitandao ya kijamii, Mduara NTV ndo alama ya reli ama hashtag. Mimi naitwa Lofty Matambo, Mduara unaanza sasa.
Primarily, the amendments were seeking to, one, fortify the laws so that they are able to attend to new and emerging computer misuse and cybercrime activities. It was seeking to protect our children against child pornography and against child trafficking. The law was also seeking to be able to fortify the existing law so that it is able to cover the issues of terrorism. And so what you will see in the amendment bill is mostly definitions, where we are fortifying the definition on access. And here it is us being alive to the new emerging trends in the digital space, where access now can be gained not only by an individual, not only by a device, but access can also be gained now by systems and programs. With all the issues that are emerging in the whole space of AI, it becomes then important for our law to be alive to the fact that we have systems that can gain access into other systems. We have devices that can gain access into other networks and systems. And so that definition needed to be done. Another
Sadakta, ndo hayo. Huyo ni KJ Kiarie ambaye ni mbunge wa Dagoretti Kusini akieleza, manake ndiye mwenyekiti wa ile kamati ya bunge ya teknolojia na mawasiliano, na anaeleza kuitetea sheria hii ambayo mtazamaji tayari imekataliwa na Wakenya, wanaharakati na hata mahakama ikasitisha baadhi ya vipengee kutekelezwa hadi kesi hii itakaposikizwa tena mwezi wa Novemba. Labda nipate tu chachawizo wenu, nianze nawe Wakio, unahisi vipi? Wakenya wamegawanyika pande mbili, wengine wanasema iendelee maana kuna wale watesi wa wenzao mitandaoni, wengine wanasema ni ya kugandamiza uhuru wa Wakenya kujieleza. Wasemaje?
Asante sana kwa hilo swali. Mimi pangu naona ni kwamba ni tuko kwa wakati ambao wananchi wamekosa trust na serikali yao.
Naam.
Kwa hivyo sasa hata sheria ikiletwa na serikali inasema tumeleta hii sheria ili ku protect wewe kama mwananchi, wananchi wanaona ni kama lazima kuna kadi imefichwa chini ya meza, ndio maana hiyo sheria imeletwa. Kwa hivyo sasa huo mgawanyiko, kuna wale watu ambao hawataki chochote kufanya na hii serikali, so hata ukiwaletea sheria ambayo inafaa kuwa for their own benefit hawawezi kuchukua na hawawezi wakaikubali. Kwa hivyo huo mgawanyiko ni mgawanyiko ambao ni Unfortunate sana kwa sababu kwa serikali, kila serikali ya siku iko na jukumu ya kuhakikisha kwamba imeleta sheria ambazo zitakuwa zikiweza ku protection, inaitwa kuwalinda Wakenya.
Kwa kuwalinda Wakenya. Wewe unaona iko sawa?
Sioni iko sawa ama hatujafika hapo pa mimi kusema iko sawa ama haiko sawa.
Wewe binafsi kama mwanasheria.
Mimi kama mwanasheria na naweza sema ya kwamba hiyo sheria ninajua kwamba serikali ilikuwa na sababu mzuri ya kuleta hizo sheria, kwa sababu tunasema kwa sheria kwa zile characteristics ambazo sheria inafaa kuwa nazo ili iwe sheria mzuri.
Naam.
Ya kwanza ni kuweza kuprospect. Kuprospect ni kuangalia mambo ambayo yanaweza kuepuka ama mambo ambayo yanaletwa, for example vile wanasema AI, mambo ya cybercrime na matumizi ya the digital space generally. Kwa hivyo serikali iko na jukumu ya kumake sure ya kwamba hayo maeneo pia yamekuwa legislated.
Aha.
Kwa hivyo ninaona an attempt, serikali inajaribu kuja na sheria ambazo zinalinda wananchi kwa mambo ambayo yanakaa ni kama ni mambo yanaepuka kwa sasa hivi.
Aha, mambo yanayoibuka kwa sasa hivi.
Yanaibuka kwa sasa hivi.
Joyce Wamahiu, wewe umefuatilia sana masuala ya siasa kiwango cha kwamba ulitaka kuwa ndani ya serikali.
Ndio. Ndio.
Sijui kama hiyo miaka uliowania uliwania kwa tikiti gani?
Kwa PNU.
PNU mpaka mwaka wa 2017 vivyo hivyo 13.
13, 13,
Watu wanasema kwamba hii sheria rais alisaini tena kwa wepesi kwa sababu ya mateso na utesi aliyoupata mitandaoni, haswa kupitia kwa majenzi, kuwekwa kwenye jeneza, kuonyeshwa akipiga densi na Mama Samia, vituko kama hivyo vingi. Ndio maana hii sheria wanasema ni yake ya kujilinda. Unaunga mkono hiyo kauli ya Wakenya ama unaona sheria inafaa?
Kabisa na Riuga Lofty, manake hatuwezi tukasema Kenya iko na watu tuseme bilioni kama 50 na milioni.
Milioni. Yes.
Na hatuwezi tukasema ya kwamba wewe mwenyewe kama Lofty, kama umekaa hapa, utakuwa unachunga kila lenye linapita kati ya mimi Kamau na Lofty, liko tunalichunga. Kenya haina utaratibu wa kufuatilia watu, tuseme wenye wako na hii simu ya rununu, wenye wako na simu ya rununu tuseme ni watu milioni kama 30 hivi. Kenya haina mikakati na structure za kufuatilia jinsi tutachunga. Kwa hivyo yeye kuleta timing ya kuleta siku ile ililetwa iko na shida, wenye walileta na wenye walikaa kwa hiyo kikao
Waliomletea saini tarehe 15.
wenye wamletea, manake hata sivyo Bwana Lofty, turudi nyuma. Hili jambo lililetwa kwa bunge tarehe 28 mwezi wa 4 mwaka 24.
18.
24 mwaka jana, Tarehe 28 mwezi wa 4 mwaka jana.
2024 mwaka jana.
Mwenye kulileta tuachane naye manake ni mbunge. Alileta kukiwa na watu 19 kwa bunge. Hapa tunaangalia utaratibu wa kuileta.
Naam.
Hili jambo halikusomwa mara mbili. Lilisomwa tu siku ile ya kwanza. Liliposomwa kesi iliisha, Lofty. Na ni mzuri watu waende kwa mkataba wa bunge waangalie vile ilikuwa.
Zile kumbukumbu za bunge.
Ndio, imerudi tu kuletwa. Imerudi tu mwezi wa 8 mwaka huu. Ndio imeletwa, si ilisomwa mara ya pili ama mara ya tatu. Kitu tunaita committee stage. Na kwa hiyo committee stage walifanya kitu inaitwa recommendation. Kwa hivyo hata tuangalie process yenye hili jambo lilikuja, lenyewe lilikuwa na shida. Manake hatuwezi tukaita watu 19 wakaekwa kikao kwa bunge, walisome mara moja, watuletee sisi kama Wanjiku tufanye ile kitu tunasema public participation.
Ilifanywa, ushirikishwaji wa umma ulifanywa.
Ilifanywa mwaka huu.
Ulifanywa kwa namna gani? Manake pia kuna maswali na kuna sheria ambayo inafaa kupita bungeni ya kueleza kipengee, uzito, uzani wa kushirikisha umma ni nini na nini na nini.
Kabisa.
Mnaita threshold nyie mliosoma.
Threshold, tunaita threshold. Ile ililetwa, ile hata ile threshold si kitu ambayo ilienda kwa mashinani. Unaona? Ililetwa tu ikawekwa kwa Kenya Gazette, I mean kwa gazeti za leo ili watu waone ya kwamba ilikuwa imemeet threshold fulani.
Kwa hivyo wanafikiria na kuchukulia kwamba kila mtu alisoma gazeti na akaona.
Lakini Lofty, mama yangu hata kama ameenda, Nyanya yangu ambaye ako hai sahi alisoma hii gazeti lini?
Naam.
Mama yangu ambaye, nyanya yangu ama jirani yangu ambaye hajahitimu kusoma, ni lini aliangalia hili jambo? Gen Zs wenyewe ambao hawana kazi ya kufanya sahihi, hata kupata gazeti ya shilingi 60 kwa siku ni shida. Ni lini walisoma? Hata kama walifuatia ile threshold ya kuleta public participation, walikosea mahali kwingi sana, manake ilisoma mara moja. Wenye wameenda kotini sahii wamesema wameongelea mambo ya process. Ile process, ile njia ilitumika Rofti. Mwanzo wa jambo, foundation ya jambo, ile threshold ilipitia, hiyo ndio shida. Hata kabla hatujaenda kwa ni yapi ambayo imeongelelewa hapo, yenye imehusisha nani, hatuwezi.
Naam. Na.
Kwa hivyo rangu ni kusema ulileta jambo mzuri sana ambalo ye mwenyewe anataka liangalie mambo fulani, lakini huwezi, mzungu husema huwezi kapolice Kenyans milioni 30, utawaangalia aje kusema kweli?
Kwa hivyo sheria kivyako wewe, sheria inafaa, mchakato ndo kidogo unaona haukwenda sawa.
Kabisa kabisa kabisa.
Nafikiri pengine nimpatie mtazamaji wetu kidogo msingi wa mdahalo huu na kwa nini sheria hii ikakataliwa. Hii sheria si mpya, ni sheria ya mwaka 2018, ililetwa bungeni mwaka jana, mwaka 2024, kuja kupigwa msasa na kukarabatiwa vipengee fulani. Lakini baada ya kupitishwa na kutiwa saini tarehe 15 ambao ni mwezi huu Oktoba, siku ambayo Raila Amolo Odinga alikuwa amefariki, baadaye kuna makundi ya kutetea haki za kibinadamu na sheria kama Kenya Human Rights Commission pamoja na mwanaharakati ambaye pia aliwania urais, alitaka kuwania urais Reuben Kigame, wakapinga na wakasema kipengee cha 27 sehemu ya kwanza ibara B kina matatizo, ambacho kinasema hivi kwamba maudhui yanayoweza kusababisha mtu apate mafadhaiko hadi ajue ni uhalifu, kumaanisha wewe umefanya uhalifu. Lakini wanaharakati wakasema kwamba hii ni pana mno na hivyo inaweza kufanya kuwe na ukosefu wa uhuru wa kujieleza, la kwanza. Wanaharakati pia wakaangalia kipengee cha 27 ibara ya kwanza cha ambacho kinasema maudhui ambayo yanaendeleza na kupalilia ugaidi pamoja na itikadi kali za kidini ni hatia. Wanaharakati wakapinga hilo, wakasema ni marudio ya sheria zingine ambazo tayari zipo na huenda zikatumika vibaya iwapo kuna kipengee kipya kitaongezwa. Hatia hiyo bado iko katika sehemu ya 27 ibara ya pili kwamba kuna faini ya shilingi milioni 20 ama miaka 2 jela iwapo utapatikana na matatizo haya. Jana mahakama ilisema kwamba sheria hii isitishwe, haswa vipengee vitata, hadi Novemba tarehe 5 mwaka huu. Hapa ndipo tulipo. Lakini vijana wa Gen Z pia jana walitoa taarifa kwamba wataandamana waikatae kabisa yote, wala si hivi vipengee. Hivi vipengee ambao walitaja haswa sehemu ya 27 ibara ya kwanza, ibara ya pili cha na ba ibara ya kwanza vina matatizo kisheria. Wewe ni mwanasheria?
Sioni ni kama kuna matatizo kisheria. Lakini sasa shida ni ile ambayo amesema Joyce, the intention ama ile ambayo inaonekana ni kama ndio sababu ambayo imefanya hii sheria iletwe kwa bunge.
Naam.
Kwa sababu sasa ukweli kunahitajika watu wa Kenya wanahitajika kuprotectiwa especially within the cyber space. Sababu tumeona watu wengi sana wamejitoa uhai kwa sababu ya mambo ambayo yameletwa, ile ambayo Gen Z wanaita trolling. Kwa sababu tunaishi kwa kizazi ambacho wanapenda sana kuongelelea mambo. Hata ukiangalia kwa mazishi ya Raila, ukiangalia Raila Junior amekuwa akienezwa, picha zake zimekuwa zikienezwa sana kwa mtandao.
Naam.
Watu hata
Wakimuiga maumbile yake
Ndio. Na ukiangalia tu ni ulemavu, si hata ni kama ni ulemavu.
ambayo ni ya kama ulemavu, si kupenda kwake. Naam.
Kwa hivyo sasa pia kuna sababu ya masuala kama hayo, kunahitajika sana kukuwa na control na protection kwa mwananchi, na hiyo ni kazi ambayo inafaa kufanyika kwa serikali mahali ambapo serikali inakosea, kwa sababu ukisoma, mimi nimesoma hizo sheria na naona kuna vipengele vingine ambavyo vinastahili na vinafaa, vingine unaona kabisa ni serikali inajaribu kunyamazisha watu na kujiprotect kisiasa.
Controls.
Sasa kama sasa ukisema nikiandika kitu kwa kuta zangu mimi kama Wakio, unapata ya kwamba serikali imejipatia nguvu ya kutoa page yangu.
Hiyo ni njia ya kuninyamazisha. Kwa sababu kuna sheria zingine, tuseme kama sheria kama defamation, sheria za slander. Hizo ni sheria ambazo ninaweza kuwa criminally liable kwa yale maneno ambayo nimesema kwa my personal pages.
Naam. Aha.
Kwa hivyo mi naona mambo zingine tayari zishaoneshanwa, kuna sheria zingine ambazo tayari zinaleta protection ya hizi mambo, lakini sheria zingine ni mzuri sana, lakini pale ambapo wamekataa kufuata public participation, kwa sababu hiyo stage ya public participation, umuhimu wake mimi nikiangalia kama mwanasheria inasaidia sana serikali kuliko vile inavyosaidia mwananchi, kwa sababu serikali inapata nafasi ya kuelezea mwananchi sheria ambayo wanataka kuleta. Sasa hii ndio ile stage ambayo serikali ingepata kuweza kuelezea mwananchi, hii sheria tumeileta iko kwa manufaa yako, hii sheria iko hivi, kwa sababu inafaa hata hiyo sheria inafaa kuwa ilitolewa kwa lugha ikiwezekana, kwa sababu kwanza sheria ambazo ziko very sensitive kama hii ya cybercrime ambayo imeweza ku attract a lot of attention, serikali ilikuwa inafaa hata kuchapisha hiyo sheria kwa lugha za hata ya ule mtu wa nyumbani, kwa lugha za mama, lakini serikali inatukosea.
Naam. Lugha za mama, lugha za nyumbani. Ehe. Maanake pia wamama wanatengeneza maudhui siku hizi, wako kwenye
Watu wengi ambao wamekuja kunijua kupitia kwa Facebook na TikTok.
mtandao.
Kwa hivyo mi naona serikali inajipiga risasi kwa mguu wakati ambapo inakosa kufuata some of these stages, na pia hata ile stage kwa bunge ambayo wabunge, I think it's the second reading, wabunge wanafaa warudi tena waanze kutoa maono, kwa sababu sisi tunachaguanga wabunge kama wajumbe.
Aha.
Jina lingine la mbunge ni mjumbe. Kwa hivyo mbunge anapata nafasi kama vile wengine kama Mheshimiwa Mukunji walifanya, Mheshimiwa Gacheri walifanya wakati wa finance bill.
Naam.
Unapata nafasi ya kurudi kwa watu wako, unawaambia kuna hii sheria ambayo tunazungumzia bunge, na hii sheria inaitwa hivi, inaenda hivi, italeta hivi, mnaonaje? Unaona kama hii sheria inafaa na mngetaka tufanye marekebisho gani? Kwa hivyo sijui ni kwa nini serikali inakataa kufuata hayo process iko kwa sheria.
Hayo taratibu zote. Na mtazamaji, zungumza nasi kwenye mitandao kama unahisi kwamba Wakenya wamechachawiza isivyostahili, wameipinga bila kuiangalia undani wake, alivyosema Wakio kwamba wanaogopa na kukataa chochote ambacho kinaletwa na serikali hii ya Kenya Kwanza, ama tatizo ni mchakato haukufuatwa kama ilivyostahili kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio.
Nikirudi na soma jumbe zako, lakini Rais William Ruto leo amejitokeza na kuitetea hii sheria, akasema ng'o, sheria iko sawa, mimi nilifanya hivi moja, kutetea watoto wadogo ambao wanapatiwa fursa rahisi ya kutazama video za ngono na kadhalika. La kwanza. La pili akasema bado natetea kwamba kusiwe na itikadi kali. Tumeona masuala ya Shakahola, tukaona masuala ya magharibi mwa Kenya kukifanyika vituko ambavyo vinaletwa na itikadi kali na mitandao na ugaidi. Ana haki ya kuitetea sheria ama arudi nyuma kwanza asikize kilio cha Wakenya na wanasheria?
Asante Rofti. Rais wa Kenya sasa anataka kujifanya sasa ile sheria aliweka aliitia sahihi.
Naam.
Yeye mwenyewe sasa ameanza kuijustify.
Hafai.
Hafai. Ya nini?
Kwa nini?
Ya nini? Manake alipoletewa na alisomewa. Mwenye tuliona jana walileta hilo swala. Kukawa kuna kiongozi mmoja alisimama akamsomea akamwambia sababu ya hili. Wakio amesema mzuri. Ukilisoma reading, ukilisoma first reading, uko na haja ya kurudi kwa public participation, maoni ya wananchi, ili sasa yale maoni ambao ya wananchi ambao wamesema ukuje sasa uyarekebishe kwa second reading. Na hakukuwa na masuala ambayo ililetwa kwa second reading.
Joyce, shikilia hapo kidogo, naambiwa lazima tulipe madeni, kwa hivyo tuchukue pumziko fupi kidogo, twende mapumzikoni.
Yeah.
Nikirudi nisome jumbe zako. Usiende mbali, unatazama Mduara ndani ya NTV.
On the Computer Misuse and Cybercrimes Amendment Act, it is important to note that the new amendments do not curtail freedom of expression or give government agencies unchecked power to silence dissent, as alleged. Rather, they strengthen Kenya's capacity to combat real and growing threats such as child pornography, online extremism, terrorism, propaganda, cyber harassment, identity theft, and financial fraud.
Haya, huyo ni Isaac Mwaura ambaye ni msemaji wa serikali, na mwelekezi wangu John Teza ananiuliza Haya yote yanazungumzwa, tulikuwa kwako kabla ya kwenda pumzikoni.
Ndio.
Swali ni je, ni nzuri ama ni mbaya?
Ni mbaya. Niulize kwa nini, Lofty?
Umesema mchakato ndo mbaya, Joyce.
Mbaya. Hata sivyo ni mbaya. National Computer and Cyber Coordination Committee ambao pia imetegwa, haijafuata katiba, tuachane nayo.
Kamati.
Imesema aje? Imesema they can order your page, website, app to be blocked in Kenya even without going to the court first. Tusimamie hapo.
Wanaweza ng'oa maudhui kwenye mtandao wako.
Wanaweza ng'oa, hawajapewa ruhusa, Lofty, na koti likamwambia Lofty amemtusi Joyce.
Naam.
Wao wenyewe wanakaa chini wanafikiria ndio Lofty amefaa mafai. Kwa hivyo hili jambo unaona Isaac Mwaura anajitetea, lile jambo unaona president anajitetea, hilo sasa ni kujaribu kufunika, manake hapo umeambiwa ukipatikana hii sheria ikiwa wewe mwenyewe utapelekwa, utadropiwa, tuseme ni Facebook ya NTV itafungwa kabla hawajapewa idhini na koti. Haja ya kwenda kotini
Na hawajataja wapelelezi wajasusi kama DCI, polisi kufanya uchunguzi.
hakuna, hakuna, hakuna.
Kamati yenyewe itaamua moja kwa moja.
Kwanza wewe mwenyewe hilo page liangushwe, ushikwe, sasa upelekwe kotini ya nini? Haja ya koti ni nini? Koti ni la kupatia NTV orders. Tunataka muangalie Lofty vile mambo iko. Kwanza unaanza na kutii kotini. Kwa hivyo hili jambo la kuleta komiti ambao halifai. Pili, ili page ambao wewe mwenyewe unatumia Facebook, unatumia WhatsApp, kwanza wewe mwenyewe linablokiwa. Unaona? Linablokiwa. Unashikwa. Alafu sasa ndio wanakupeleka kotini. Ni lipi? Unaanza kwenda kotini, unaomba ruhusa. Mimi kama mwadhiriwa nimeomba ruhusa, nije niende kwa akaunti ya Lofty niseme moja mbili.
Naam. Wacha tumpatie nafasi pia wakiwa wachangie hilo. Nimeambiwa swali kuu zaidi ni mmechambua mkaeleza mchakato ulikuwa mbaya, inafaa haifai?
Mimi kwangu naona kuna vipengele ambavyo kama mimi hata hiyo ya committee pia mimi niliona ni kama committee imepatiwa a lot of powers, inakaa ni kama ni arbitrary. Pia niliona hiyo ya kunyang'anya mtu page yake ama kudrop page pia it is very unnecessary. There are better ways of doing that.
Wangefanyaje badala ya kudrop page?
Badala ya kudrop page, kama kwa defamation laws, kama umeandika kitu, umechapisha kitu kwa page yako na ni defamatory, ya kwanza ambayo unafaa kufanya ni unaambiangwa utoe hiyo post.
Naam.
Alafu after umetoa hiyo post, kwa hiyo hiyo platform ambayo ulitumia kuchapisha hiyo post, unafaa pia uandike a public apology, uombe msamaha.
Ukaombe msamaha kwa kiwango sawa na kile ulichofanya cha kutundika yale maudhui.
Ndio. Kwa hivyo na haya mambo yote mimi pangu ninarudi hapo hapo tu kwa public participation, kwa sababu mi naomba
Manake haya maoni yenu labda yangesikizwa kama mngehusishwa, sio?
ndio.
Kabisa kabisa.
Na mambo mengine ingekuwa rahisi sana hata kama ni committee umeleta, kwa sababu most acts of parliament zinakuanga na committee ama commission ambayo imetengenezwa chini yake, lakini pia ufanyakazi wa hiyo commission na hiyo committee pia inafaa ielezewe, kwa sababu ninajua hiyo committee iko na kazi ya kuinvestigate, iko na kazi ya sasa hiyo yote ambayo unaona inaonekana ni kama ifanyi, niko sure kama hii sheria iliandikwa na watu ambao wako na nia
Kabisa. Ni mzuri.
Ni mzuri.
mzuri inafaa. Kwa hivyo sasa kwetu pia ni nia. Nashukuru sana umeongea mambo ya nia.
Nia.
Nia ya hii sheria ni gani?
Nia sasa hapo ndo shida.
Sasa hiyo ndio sababu kuna the letter of the law na kuna the spirit of the law.
Aha.
Na unaweza kuwa in letter ni hayo
Leta ni gani hapa? Maana umenitia skuli hapa.
Ni maadishi, ni maadishi.
maandishi sasa. Hayo maandishi sasa, hivyo vipengele ambavyo unasoma, lakini spirit nayo ilikuwa nini?
Na spirit. Ni hiyo nia sasa.
Ni nia, ni nia.
Nia ilikuwa gani?
Lengo ni gani?
Ndio.
Naam, Sadakta, nafikiri umejifunza mengi hapo. Kiliandikwa kinamaanisha nini, nia ni gani? Ningependa kumalizia, najua Wakio unazungumza na watu wako wa kule Kirinyaga na wanakuangalia. Kuna mambo mengi sana yanazungumzwa kuhusu mlima, ulizungumziwa na Mutahi Kahiga kuhusu ule upande mwingine. Tuma salamu na huo ujumbe wewe uliupokea namna gani tukimaliza?
Nitume salamu zangu
Kwa huo ujumbe wa Mutahi Kahiga.
kwa watu wangu wa Gichugu constituency na Kirinyaga County yote, na niseme ya kwamba mi yangu ruhusu iwe nina address vijana, kwa sababu baada ya haya maongezi tumeona wanasiasa mbalimbali wakijaribu kufanya vijana waandamane, vijana watokee kwa streets wapigane, press conferences. Vijana, huu wakati ni wetu wa kukataa kutumiwa vibaya na wanasiasa. Wakati mtu akisema maneno yake, wacha atake responsibility yake yeye peke yake, mengine sumu.
Hapo hapo hapo, sawa kabisa. Mengine ni sumu. Joyce, malizia sekunde 30.
Nashukuru sana. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Elias Gioshe ameniambia salimia Lofty, muulize amewahi tembea Jabini katika Kinangop. Sasa wewe mtamjibu manake ni mfuasi wako sugu.
Nitaenda huko. Asante sana kwa salamu.
Niliongelea jambo la Kahiga. Ukikuyuni saa zile tunalia tunaoboreza.
Mdomo zetu zimefundishwa kwamba utaratibu na njia ya kuelekea ni hili. Kwa hivyo mwenye anaamka anaanza kusema mambo tofauti, huo sasa atalaaniwa na jumuiya wa Kikuyu.
Yeye mwenyewe.
Kwa hivyo yeye mwenyewe Mutahi abebe msalaba wake peke yake, na sisi wenyewe tumelaani haya maneno, maongezi ya Mutahi. Na kwa familia ya Raila, bwana hayati Raila Odinga, mshukue na rambirambi zetu, tuko na nyinyi kwa maombi na Mungu atawasaidia kwa njia zingine zingine, lakini mambo ya Mutahi tafadhali si ya watu wa mlima, hilo ni individual.
Ayon. Asante sana. Huyu anaitwa Joyce Wamahiu ambaye ni mwanauchumi mchambuzi na alipata tuzo ya HSC, Head of State Commendation, kwa shughuli zake.
Asante.
Vile vile tumekuwa na Wakio Kamau ambaye ni mwanasheria mchambuzi kutoka Kinyaga. Eneo bunge laitwaje?
Gichugu.
Gichugu. Mimi naitwa Lofty Matambo, tumeichambua sheria na najua umejifunza mengi, ndio ukiingia ukiipinga ujue waipingaje, ukiipenda uipende. Waswahili wanasema ukipenda ua penda na miiba yake, au sio? Tukutakia usiku mwanana.